Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Umebahatika sana bahati kwa sababu uliweza kushinda kama msanii bora wa kiume Groove Awards.
Yeah.
Alafu pia kuna mambo kadhaa ambayo umeweza kuyafanya kama vile kufungua studio yako EMB Records.
Yeah, EMB Records.
Tueleze kwanza kwa ule mtu ambaye labda nimpita, hebu uelezee kuhusiana na EMB Records.
EMB Records ilikuwa, nimekuanga sana na dream sana, nimekuwa na dream sana kubwa ya kusaidia wasee pia mahali nimetoka, unajua.
Yeah.
Sababu kwanza jina lenyewe linamaanisha Eastlands Most Beloved. EMB Records niliita hivyo sababu unajua mimi ni mtoto wa ghetto. Mimi ni mtoto nimejengwa na vijiji, yeah.
Na ghetto. Yeah, very true.
So nikafeel wacha nipe hiyo privilege kwanza niite na jina nyumbani. So niliita Eastlands Most Beloved Records.
Aha, aha.
Na my main aim ilikuwa at least niweze kuhelp a few, hata kama siwezi saidia kila mtu, lakini niweze kuhelp a few artists, sababu naamini kama kuna gifts ziko mob sana, ziko ghetto na ziko Eastlands, na focus yangu pia si ghetto tu peke yake, ni pia huko mashinani, sababu kama sasa hivi la weekend tunaenda hadi Taita, tunaenda Mombasa, tunaenda Miritini.
Aha. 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 Yeah. Aha. Na Taveta ndio. Malindi.
Nakumbuka kuna siku nimeperform Miritini siku moja, na msanii fulani akakuja akinililia sana. Wakati huo sikuwa na uwezo, hata sikuwa nimetoa barua sana. Akaniambia mi naimba, nafanya nini, lakini mi mwenyewe hata vile nilikuwa nimefika hapo sikuwa, unajua sina uwezo, siwezi mwambia kuja Nairobi fanya hivi. Leo. Kwa hivyo ndoto yangu ni kujaribu sana nisaidie as many upcoming artists as many as possible, sana sana wenye wametoka kwa maisha ya chini sana.
Aha, aha.
Yeah.
Kwa hivyo huyu msanii ambaye leo hii unakwenda kumtambulisha Weezdom, najua atajieleza yeye mwenyewe. Ni msanii ambaye najua kwamba uliweza ukaangalia vigezo labda anavyo. Huwa ulitumia utaratibu gani kwanza kuweza kumchagua na kuhisi kwamba huyu jamaa anaweza na anafaa kuwa wa kwanza?
Sawa. At first unajua ni boy ametoka Mathare, ni boy ametoka Mathare, ni boy ana story ndefu ambayo najua siku ingine atakuja pengine kuisema Mambo Mseto.
Leo ataizungumza, leo ni siku yake.
Sawa.
Leo ni siku yake.
Ni msee amekuwa hadi peddler wa bangi mtaani Mathare, una understand?
Naam.
Ametumia drugs some years back. Ni msee, ni boy tu wa hood, unaelewa, ni boy wa hood. Alafu nilifeel juu na ni kitu ya kusaidia wale wasoko chini, na Mathare ndio nyumbani.
Yeah.
Niliona nianze na msee wa Mathare Huruma, ametoka Mathare Huruma.
Aha, aha. Kwa hivyo alikuapproach yeye ama wewe ndio ulimuona ukamfuata?
Alini approach.
Alikuwa
Nakumbuka the first time nilimeet ilikuwa mtaani, but unajua sasa watu ni wengi wakati, sababu mi huenda kufanya tizi by the way ya performance ya dance, mi huenda kufanya Mathare huko chini yani.
Naam. Naam. Aha, aha.
Na so alikuwa akiniona napita hapo, juu mi kwa kwenye hood nimejificha nini nini, but at last nikafeel wacha ni help msee juu jui kesho kama yeye ndo atasaidia msee mwingine, naelewa.
Aha, aha. Aha.
So ilikuwa expensive sababu pia nilitaka anze vile mi sikuanza.
Aha.
Mi nilianza na video yenye imechukua God's grace kuchezwa.
Lakini umeweza kufika hapa.
Kuchezwa.
Anyway, kuna maswali mengi ambayo unajua kwamba watu wanataka kujua especially kuhusiana na EMB. But nafikiri itakuwa vizuri sasa hivi tuchukue break kidogo, alafu tutakuja kwa ajili ya kuweza kumpatia nafasi msanii ambaye tunamzungumzia Weezdom kuweza kujitambulisha mwenyewe katika mpango wa Mambo Mseto.
Wisdom.
Mtu wangu usiondoke, ni raundi ya tatu na ya mwisho. Leo ni siku ambapo Weezdom anakuja kuongea. Unataka kumfahamu vizuri, umesikia kwamba
Hajazoea redio kwa hivyo.
basi wewe subiri tu, tutamzoesha. Okay, hebu nikuulize swali la mwisho kabla sijachukua break. Hebu niambie mfano mzuri wa kuonesha kwamba wewe ulikuwa na ndoto siku moja ya kuwa hapa na ikatimia. Something that you dreamt about, ukahustle, ukastruggle mazee, lakini ikatimia.
Mimi unajua hiyo sijai kuambia by the way.
Okay, hii ndio nataka kuisikia.
Acha niambie Flash.
Tuambie, okay. Wacha tusikie.
Mi okay, vile nilitoa the first song, Haikuwa quality. Na nakumbuka sikuwa najua Flash. Kwa hivyo nimekuja pale nje natafuta Tuva. Sojo ananiambia huku lazima ukuwe na appointment.
Kwa gate pale ukaambiwa.
Hapa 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 Citizen. Lazima ukuwe na appointment. Nikatafuta namba ya Tuva. Yaani wanaambia Mungu asiye kukumbusha. Nika call Tuva, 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 Tuva uko busy. Kila wakati nakupata uko busy. Hey, hey. Sasa ile kuwa discouraged, unajua pia ukiwa ghetto saa zingine unachoka juu hiyo fare umehustle kwanza, unashindwa umehustle huku enda kula dondo, kwa hivyo imebidi kam unaenda.
Ulikaa mpaka hapa mara kadhaa.
Sasa nimetembea kutoka town hadi hapa. Mimi najua shortcut sana, yani mimi hata na shida. Kwa hivyo hayo siku nilikasirika nikakwambia we pia we kwenda huko basi.
Alafu ikawaje?
Okay. Wakati time nimetoa mama, vile ulianza kucheza nilikuwa naambia Mungu, asikukumbushe tu akidishaika. Unajua nilikuwa na uchungu sana. Ya we Tuva we, kwani we unadhani we?
So hatimaye ndoto yako ilitimia ukaja kuniona.
Nani? Mungu ni Mungu. Na nimeleta msanii sasa, hata si mimi.
Yaani kile ambacho Bahati anajaribu kukuambia ni kwamba just believe, usiwahi kata tamaa.
Hiyo sijaiambia mtu.
Yaani endelea kujituma, endelea kujituma. Alikuwa ananipigia simu sana, anapata niko busy, but siku moja muziki wake mzuri.
Mi siku moja kwanza nilikasirika sana, nikakutext. Wewe kwani we?
Anyway, tunachukua break, tutakuwa tunakuja na msanii wa Bahati ambaye anajulikana kama Weezdom katika raundi ya tatu na ya mwisho ya mpango wa Mambo Mseto. Usiondoke. Kushoto kwangu nipo naye msanii ambaye ametoka EMB Records, record label ya Baraka Bahati, ambao leo amekuja kumtambulisha msanii wake. Tayari amemzungumzia kidogo, lakini itakuwa vizuri kama msanii mwenyewe husika ataweza kujizungumzia zaidi. Welcome Weezdom.
Yeah.
Weezdom ndo nani kwanza? Tuanzie na hapo.
Mi naitwa Weezdom. Weezdom. Weezdom.
Okay, jina halisi. Tuanzie kwenye jina halisi kwanza.
Jina halisi, jina ya serikali ama gani?
Sio jina lako, lakini serikali haina jina.
Jina ya kitambulisho naitwa Lawrence Karanja.
Naam. Okay.
Yeah.
So jina Weezdom ulilitolea wapi?
Jina Weezdom, niliamua kujiita Weezdom because naichukuanga wisdom kama reminder ya the most essential thing yenye yani naweza taka daily nikuwe nayo, ambayo ni wisdom, because Proverbs inasemanga the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Ambayo ni? Is. Aha.
So kila siku nikiamka nikikumbuka naitwa Weezdom, yani siwezi kuwa na ufala mob, inabidi nikuwe righteous.
Okay. Aha.
Yeah.
Kila mtu naturally anapozaliwa huwa anajengwa katika misingi ya kuelewa dini na kuelewa Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu, kujua kwamba kuna dini na kuna Mwenyezi Mungu, unajua? Hebu niambie wewe, connection yako na wakati ambapo ulidiscover kuona da, yani Mwenyezi Mungu kanifanyia mengi sana, ilikuwa wakati gani?
Yangu ilikuwa tricky kidogo, ijapenia watu wengi niko sure, because mi nikiokoka, yani mzazi nilikuwa nimefika mahali, ushaifika mahali ukainua mikono unaona sasa yani ni God tu amebaki.
Naam.
Juu nilikuwa nimetoka kwa drug addiction, nilikuwa navuta bangi sana kiasi, yani ilifika place nikakuwa nimefika stage yenye nikikaa na wewe sitaki kuongea, yani unanipigia tu story, mi niko tu hapo. So ikafika mahali ikakuwa hata shule siendi yani. Ndio sasa nikuje kufikia mahali napelekwa rehab. Nikitoka huko sikuwa na option, nilikuwa nimebakisha tu God. Juu nilikuwa na feel kila kitu nishafanya, na nilikuwa na feel pia nimejiwaste.
Okay. Kwa hivyo ulishiriki dawa za kulevya, ukafanya labda uhuni, ulijihusisha labda na uhuni kwa sababu ya kutumia dawa?
Mtaani ghetto kuna tu mambo mob, Mathare kuna tu mambo mob juu ya kukua saa zingine hopeless na kukua idle.
Geto gani? Mathare. Okay, aha.
Nadhani damu yangu ikuwa ya msee wa kusanya, juu mara mob tulikuwa tunajaribu, Mimi nilikuwa muoga sana.
Okay.
Tunapanga leo, kesho mimi najificha.
Alright. Sasa tukizungumza kuhusiana na dawa za kulevya ndio zinachangia vitu kama hivyo, unakuta kwamba uhuni, wizi, kufanya vitu ambavyo ni kinyume na maadili. Unajua? Kitu gani kilikudrive ukasema wacha nitumie dawa za kulevya?
Kitu yenye ilikuwa inani drive sana ni kukua bila do. Alafu kuangalia niko shule lakini pia kuna vitu nakosa basic. Kama saa zingine sikuwa na place ya kulala, juu mwenye ananilipia shule hakuwa karibu pale. So najipata usiku nimetoka shule, lakini mtu mwenye naomba usingizi nikadoze kwake ako base kwa pool. Lazima nimkalishe acheze pool mpaka saa 6 na hawezi nipea funguo za kwake niende ghetto kwake. So ile time ya kumngojea nini, ai najipata nashindwa kutakucha aje. Najipata saa zingine tumekesha. So kesho siendi chuo. Tukiamka anawasha mawid. Siku za kwanza ananiambia, "Hey, choma hii kitu usikie mzito wangu." Ai.
Kwa hivyo alikuintroduce. Wakati gani ambapo ulidiscover kwamba uko na tatizo na unahitaji kurekebisha?
Time na discover ilikuwa late sana. Juu mara mob siku za kwanza ni raha sana. Hata nikienda shule nilikuwa tu na raha. Hata kama nimesota sijakula, mi nacheka tu. Mtu hata akisema kitu serious, mi ni kucheka tu. Hey, lakini sasa ikafika mahali nilianza kufeel niko nyuma. Vile nilinotice kwanza nilikuwa naandika mistari, naandika na rap. Ikafika mahali siwezi hata rap.
So ili affect productivity yako, thinking yako.
Yeah, naenda kujaribu kuchana, ai, hakuna kitu bana. Hata sikumbuki. Alafu morale ya kwenda shule ikaisha. Nikakuwa najifeel, hii shule yani ina bore, naenda shule sijui ndakula nini usiku. Hapo ndo nikaanza kufanya job ya garbage collection mtaani pale Huruma. Nikashikana na wasee, nafanya garbage collection.
Ukaacha shule.
Nikaacha shule sasa kidogo. Lakini nikakuwa saa zingine naenda shule, naenda tu kupima mwalimu.
Unaenda kupima nini?
Naenda kumpima tu namwambia, mwalimu mazee, mi nimesota home. Sasa mi nimepata job ya garbage, lakini namdanganya tu ni drugs zinanichocha. Juu kuna yule mwenye ananilipia shule, lakini juu ya kukosa place ya kudoze na food ilikuwa inanifanya naona shida ni mob, badala nijikaze.
Na dawa za kulevya.
Unajua pia unaweza jikaza, lakini nakosa kujikaza juu ya madawa. So nakaa mnadanganya mwalimu, hey mazee, hata mwenye alikuwa ananilipia fee ameacha. Sasa nimeanza job ya kurokota takataka kwa wasee.
Takataka.
Kwa hivyo wewe, mimi nikihata shule siku 3, usikuwa unajali, nimeenda kuhustle nikuje kulipa fee.
Habari ndio hiyo mtu wangu. Na hapo ndipo Weezdom aliweza kujigundua kwamba ana tatizo na tatizo linahitaji suluhisho. Alright, tunakuja tena baadaye, tutakuwa tunatambulisha pia ngoma yake. Usiondoke mtu wangu, ni Mambo Mseto, round ya tatu na mwisho. Bahati uko hapa hivi. Kitu gani ambacho labda ungependa kujua kutoka kwa Weezdom? Kitu gani ambacho ungependa kujua kutoka kwa Bahati? Usiondoke. Na kama unavyojua ni kwamba huyu jamaa amepitia shida nyingi sana, changamoto nyingi sana, lakini alibelieve kwamba ataweza kumaliza changamoto, ataweza kuzikabili na ataweza kuwa msanii.
Tatu.
So, Weezdom, EMB Records ni ndio studio, ndio record label nasema mpya ambayo sasa hivi ni gumzo. Ulimpata vipi Bahati? Ametueleza kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo ulimpata, ilikuwa vipi kuweza kumaccess na kumfuata mpaka mkaamua kufanya kazi?
Bahati tumejua na 2 years ago. Sasa after recovery yangu nikakuwa mtu wa kanisa sasa, nikakuwa nimeokoka. Lakini si unajua marafiki mabeshte wale tu wa kawaida huwezi waondokea, bado mna reason pamoja base, mnabonga. So nikakuwa sasa nawakia music sana, naandika, na perform tu bila sija record, ila tu nikisikia mahali kuna kashow mtaani Huruma, naenda tu na beat instrumental na perform.
Unaenda. Okay.
Saa maboya akakuwa ananipea moral sana juu pia watu wengi walifurahi kuona nimerecover na kuona nimechange. Sasa ile base nilikuwa napenda kutulia Shoeshine, walikuwa wanashindana niambia, wewe kwanza vile saizi unaimba gospel umechange, yani umeokoka. Bahati anapitianga hapa, anaendanga tizi huko chini Kibato. Anaendanga huko chini Kibato na madansa wake. Sasa unafaa umuwinde akusikie.
Ukamwinda.
Mi nikajaribu kukaa hapo simuoni, naona ni kama wananidanganya. Sasa siku fulani, siku yenye tu sijashinda hapo, kukuja jioni wakaniambia wewe Wewe ni kama uko na shida za kiocha bana.
Akapita. Ukaambiwa alikuja.
Huyu jamaa amepitia hapa. Huyu jamaa amepitia hapa, tukamwambia story yako, akasema uko wapi akusikie.
Aha.
Nikasikia vibaya sana.
Okay, sasa ulikuja ukampata lini alafu?
Nilikaa hapo sana kama siku zingine 4.
Lakini ukaja ukampata.
Ndio akapitia hapo.
Aha. Ilikuwa rahisi kumapproach ama ana maringo fulani hivi labda ni ngumu kumpata huyu Bahati ama ilikuwaje?
Kitu yenye ilinisaidia ni hao maboy wa base. Ni maboy yani wamemzoea, yeye huwasalimia na waachia ya macho.
Ya macho.
Sasa haikuwa hard juu walimuita. Ndio ule kijana wetu sasa. Mi nimetulia tu hapo kwanza, nilikuwa manjaa mbaya sana.
Akakusaidia.
Akaniambia rap nisikie.
Aha.
Sasa mimi juu ya kushtuka juu ni Bahati, mistari zikapotea kwa kichwa.
Yote ikapotea.
Nikajaribu kufikiria. Kwanza nikasweat. Nikaanza kurap hapo rap tu za shida. Nasema oh, tangu nizaliwe nimeona shida nyingi juu nimeharamiwa na pia nikadhulumiwa, nilishutumiwa, that is after kutumiwa, nilitaka sana mzee nitafute cha, akaniambia wacha wacha wacha. Hai, unaimba shida shida. Wewe enda uandike, enda uandike, enda uandike ukiwa serious.
Okay. Sasa ukizungumzia ulikuja ukawa serious. Introducing ngoma ambayo ulitengeneza ikiwa serious, Bahati ya kuingiza studio EMB ukawa msanii wake wa kwanza. Itambulisha.
Hii ngoma inaitwa Fahamu, ndio ngoma yangu ya kwanza na ni ngoma pia ina relate na story yangu juu ni testimony yangu.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Inaongelea vile why na praise God, why I'm happy.
Alright. Time yako kuisikiliza Fahamu kutoka kwa Weezdom. Twende. Shukran sana kwa kuwa nasi mtu wangu. Tunazidi kusogea hapa. Weezdom ndo msanii ambaye umemsikia. Bahati itabidi uje hapa kwa haraka haraka. Kuna swali ambalo mtu nilikuwa nimeona ameuliza kwenye mtandao. Alikuwa amesema angependa kuwa kama Weezdom, yani uweze kumpatia malezi. Is your lebo yako iko open kwa kila mtu ama iko kwa watu maalum?
Kila mtu.
Kwa kila mtu.
Iko open kwa kila mtu.
Aha.
Lakini lazima pia nifanye research jo, usikue uko na mapesa alafu unanienjoy hapa. Pengine wewe ndio unafaa kuwa sponsor wangu.
Unasaidia, lengo lako ni kusaidia.
Lengo langu ni kusaidia, but kama una feel uko na gift na unaona hiyo ndio kitu iko kwa heart yako, unajua mimi huambia mtu follow your heart.
Aha. Aha.
Unaweza email anything umefanya at embrecords254@gmail, embrecords254@gmail.
Aha. Aha. All right. All right. Neno lako la mwisho kakangu, Weezdom, unawaambiaje mafans?
Ningependa kuambia mafans saizi ndio nimeanza na hope watani support na sita wa let down usiku na mchana, yani juu nimebahatika ni watu wengi wanalilia chance ya kukuwa signed place kama EMB, so nita work hard sana ni record na vitu mpya zitakuwa zinakam.
Aha. Aha. Naam. Aha. Mhm. Mhm. Aha. That's what's up mtu wangu.
Na mwenye wanaweza ni follow Instagram Weezdom 254, WEEZDOM 254 at Weezdom 254, Facebook at Weezdom 254, Twitter pia at Weezdom 254.
Aha.
Na nimefurahi sana mzazi umeniinvite huku, nimeshukuru sana.
Safi sana.